Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Moja kati ya stori kubwa zaidi leo ambayo imeweza kugonga vichwa vya habari ni stori ya Lionel Messi ama Messi kama ambavyo sisi tunamfahamu zaidi. Na Messi ametangazwa kuweza kuwasili ama kusign kwenye timu ya PSG, na tayari pia tumefanikiwa kuweza kuzipokea picha na video ambazo mnazitazama wana Has Billion ambazo zinamuonesha akiwa ameshatua tayari kwenye klabu hiyo, yani tayari yupo Ufaransa. Lakini kwa sasa hivi unaambiwa kitita ambacho Messi ameweza kukipokea ni kitita kirefu sana, euro milioni 35 kwa msimu ni pesa ambayo haiwezi kuongereka kwa kawaida. Yani ni pesa ndefu ambayo wameweza kumwaga kwenye hiyo timu. Lakini pia miongoni mwa vitu ambavyo inabidi uweze kuvitambua ni kwamba Lionel Messi ameweza kusaini mkataba wa miaka miwili ambapo ataichezea klabu ya PSG hadi 2024, na mshahara wake huo ambao unakadiriwa kuwa euro milioni 35 ni pesa ambayo atakuwa anapewa kwa msimu. Vile vile kuna baadhi ya watu ambao wanategemea pia kuweza kumwona Lionel Messi akiongeza mkataba mara baada ya mwaka 2024 kuweza kufika, yani mkataba wake kuweza kufika tamati, kwa sababu pia ya uwezo ambao timu ya PSG imefanikiwa kuwa nao. So Messi anaenda kuungana pale na watu wengine ambao pia ni wachezaji maarufu ambao walishawahi kufanya vizuri, lakini pia Messi anaenda kuwa sehemu ya watu ambao wanaenda kuandika rekodi ya kusign deal nono kuwahi kutokea pia. Na kwa wale ambao wanatambua ni kwamba kwa upande wa Messi pia alikuwa ni sehemu ya watu ambao walipokuwa wanacheza katika timu ya Barcelona kulikuwa kuna mambo mengi ambayo alikuwa yanaendelea, na miongoni mwa mambo ambayo alikuwa yanaendelea ni kwamba Messi ilibidi aweze kubakia pale, lakini pia ilibidi Messi aweze kusign pesa ambayo ilikuwa ni ya kulipwa, pesa ambayo ilikuwa ni nusu ya kitita ambacho alikuwa analipwa katika msimu uliopita ama katika mikataba iliyopita. Kwa upande wa Lionel Messi alikuwa yuko tayari pia kuweza kukubaliana na hilo, kwa sababu yeye na timu ya Barcelona ilikuwa ni kama damu kwa mtoto ama mzazi. Yaani pesa ilikuwa imeshafikia hatua kwamba sio kitu ambacho yeye alikuwa anakipa airtime sana, lakini kulingana pia na vikwazo vingine ambavyo vilikuwa vimejitokeza kutoka kwa wadhamini, lakini pia mikataba kadhaa ambayo walikuwa wameshawahi kusaini, ikawa imeshindikana kwake yeye kuweza kubakia pale Barcelona. Leo hii pia kuna picha ambazo zimeonekana Messi akiwa ameoneshwa kwenye mabango ambayo yalikuwa pale Barcelona, na mabango yale yalikuwa yakiondolewa moja baada ya lingine ili kuweza kupisha Messi kuwa sehemu ya watu ambao wataendelea kuumiza mashabiki wa timu ya Barcelona, lakini pia kuendelea kusimama pale kama sehemu ya wachezaji, wakati uhalisia ni kwamba Messi sio mchezaji. Kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanadai ya kwamba mabango yasingeweza kuondolewa, ilikuwa inatakiwa tuendelee kuwepo pale, na ikiwezekana pia wamtengenezee pia sehemu mojawapo ya kumbukumbu, kwa sababu inasemekana pia kwa upande wa timu zingine kama Manchester United bado kuna stage maalum ambayo iko pale kwa ajili ya kumwenzi aliyekuwa kocha wao. Na kwa upande pia wa Lionel Messi watu walikuwa wanahitaji kuweza kuona, je, ataendelea kuwa na kumbukumbu ndani ya timu ya Barcelona, yani pale ataendelea kuwepo pale. Kwa hiyo kitendo cha wao kuweza kuondoa mabango ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo watu walikuwa wanajiuliza sana. Messi atabaki na kumbukumbu gani? Barcelona watatengeneza kumbukumbu gani ambayo itaendelea kumuenzi Messi? Najua wana Has Billion walio wengi sana watakuwa ni sehemu ya watu ambao walipata nafasi ya kuweza kuona nafasi ambayo Messi alikuwa nayo. Lakini pia kama itoshi ni kwamba Lionel Messi alikuwa ni sehemu ya watu ambao tayari walikuwa wameshaandika historia kubwa, na ilikuwa ni historia ambayo ilikuwa inadhihirika. Ukitazama ulikuwa una uwezo wa kuona namna ambavyo Messi alikuwa ametengeneza kidogo historia yenye mashiko katika timu hiyo, na tayari pia alikuwa ni sehemu ya watu ambao walikuwa wameshaipa timu ile mafanikio makubwa ambayo hayaongereki. So kitendo cha Messi kuweza kujiengua na kutoka pale imebakisha maswali mengi sana kwenye hiyo timu. Vipi kuhusiana na watu ambao sasa hivi ni mashabiki wazuri wa ile timu ya Barcelona, ambao walikuwa pia ni mashabiki wazuri kabisa wa Lionel Messi, wataendelea kukaa pale, Wataendelea kuishabikia timu ya Barcelona ama na wao pia watahama na Messi, sasa hivi watakuwa ni mashabiki wa timu ya PSG? Ni baadhi ya masuala ambayo watu wengi pia wanayo, lakini pia unaambiwa kwa upande wa timu ya PSG sasa hivi imeingia kwenye historia ya kumiliki wachezaji wakubwa zaidi duniani, ikiwa ni sehemu mojawapo ya timu ambazo zitakuwa sasa hivi zina wachezaji wengi. Basi kwa upande wa Lionel Messi pia atakuwa ni miongoni mwa watu ambao watakuwa pale kuweza kuandika historia kuwa sehemu ya wachezaji wa gharama zaidi kutoka timu ile ya PSG. Na kwa baadhi ya wana Has Billion ambao inawezekana kabisa walikuwa hawatambui baadhi ya rekodi ambazo Lionel Messi alikuwa tayari ameshaziandika kwenye timu ya PSG, amini kwenye timu hii mpya ambayo anaelekea bado hajatengeneza rekodi, na ni rekodi ambazo pia tunategemea kuziona. Lakini pia kulikuwa kuna rekodi ambazo tayari alikuwa ameshaziandika kwenye timu yake ambayo ametoka, naizungumzia timu ya Barcelona. Kwa wale ambao wanaweza kawa watambui kabisa, naomba niwaambie kwamba kuna vitu vingi ambavyo alikuwa tayari ameshaviandika, na miongoni mwa vitu ambavyo alikuwa ameshaviandika ni mataji ambayo tayari alikuwa ameshayatoa, lakini pia ni baadhi ya rekodi ambazo alikuwa ameshaziandika kama sehemu mojawapo ya rekodi mpya na nzuri zaidi kwa upande wake. Makombe ndo vitu ambavyo haviongeleki zaidi, lakini ukiachana na makombe ambayo tayari alikuwa ameshayatoa, kuna baadhi ya assist ambazo alikuwa ameshazitoa kwa watu wengine, na kuna baadhi ya mambo mengine makubwa zaidi ambayo tayari yalikuwa yameshatolewa. Mimi kazi yangu kwa sababu ni kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inampita mwana Has Billion, basi ni kuhakikisha kwamba naendelea kumsogezea update zingine ambazo nitakuwa nimezipokea masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Lakini kabla sijakuacha nikwambie tu kwamba Lionel Messi na baba yake mzazi anazungumziwa George ni watu ambao tayari walikuwa wameshatoa pia hizi taarifa kwenye mitandao yao ya kijamii, na ukiangalia babake mzazi pia last time alikuwa ameshatoa taarifa kwamba Lionel Messi atakuwa ni sehemu ya watu ambao kuna uwezekano atatoka kwenye klabu ya Barca na kujiunga pia na klabu nyingine. Ni moja kati ya tetesi ambazo nadhani wafuatiliaji wa mitandao ya kijamii walikuwa tayari wameshazipokea. Kwa hiyo leo kitendo cha Messi kuweza kuonekana hivi ni sehemu mojawapo ya kiashiria kwamba tayari majibu ya kile ambacho baba yao alikuwa ameshakitoa ama baba yake kipenzi alikuwa ameshatoa, basi tayari yamethibitika. Sio rumors tena, ni uhalisia. Na mimi kazi yangu kwa sababu ni kuendelea kumweka mwana Has Billion karibia na kila update ambayo nilikuwa nishaipokea, nikasema sio mbaya pia kuweza kumjuza kwamba Lionel Messi tayari ameshatua PSG, na kesho tunategemea kupata pia mazungumzo ya timu hiyo pamoja na waandishi wa habari akiwa tayari anatangazwa, yani atatangazwa rasmi mbele ya vyombo vya habari. Nadhani pia itakuwa ndo habari kubwa zaidi kwa siku ya kesho ambayo itakuwa inatawala vyombo vya habari kutokea Ufaransa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.